Sijui umenielewa? Si hatutaki kuja kupoteza taifa letu la kesho. Nyinyi ndio nguvu ya kesho. Sisi tupo katika kuwapambania nyinyi, kuwaweka kwenye mstari.
Mstari.
Kwa hiyo nyinyi japokuwa tuna bifu na nyinyi, nyinyi mnaona kama tuna bifu, lakini si hatuna bifu na nyinyi. Sisi tupo katika kuwaweka sawa.
Sawa, tunawapenda.
Tunawapenda na ndio maana tumewaletea hii dawa bure. Hakuna nchi ambayo watu wanakunywa mesadoni bure. Sisi South Africa tuko tunanunua hii. Hamna nchi wanaowapa watu mesadoni bure zaidi ya Tanzania hapa. Na sasa hivi kwanza Marekani ishajitoa kwenye
Mzamini.
WHO, shirika la afya duniani. Ile misaada sijui chanjo za watoto sijui na nini, Trump kashakatisha.
Dawa za ukimwi kakatisha.
Za ukimwi sijui nini zote, ukimwi sijui TB sijui nini, chanjo sijui za nini nini, sijui magonjwa gani ya milipuko na nini, yani Marekani ashajitoa, hataki.
Sasa na kwa nini sisi tusiwabania sisi kwenye madini yetu?
Angalia sasa, umeona William nani Kenyatta, rais mstaafu wa Kenya, jana umeona alichokiongea. Kwanza yani point ya fumu yao nimemappreciate yule ile chafu.
Kenyatta, eh?
Kasemaje? Nyinyi msiwe kama yani kama katukana mataifa ya Afrika, afu ndo ukweli na ndo uhalisia. Kwa nini nyinyi kila kitu tu muwe watu wa kuombaomba? Kwa nini sisi wenyewe wa Afrika kama wa Afrika tusisaidiane wenyewe tukaanzisha shirika letu wenyewe mpaka tumtegemee Marekani?
Tusaidiane.
Ndio maana mpaka leo yule ana haki ya kuongea. Bwana, ile clip ipo jana, angalia kwenye taarifa habari ya jana.
Nilisikia lakini nilikuwa usiku.
Sio poa, msikilize vizuri Uhuru Kenyatta ile hotuba ya kesho. Nitai-download mpaka nitaweka kwenye flash yangu. Wewe akaongea point ile mbaya. Au kama nyinyi mtu kila siku mwe watu wa kulialia tu unambeki. Why you begging people? Yani begging ni kumuomba mtu msaada, kumbegging begging yani kila kitu nisaidie, nisaidie. Nini wewe? Na wakati tuna Tanzanite tukija hapo Tanzania. Huko sijui tuna madini gani? Hapo Kongo kuna madini mengine mpaka sasa hivi bado hawajachimba. Kuna mkoa mmoja, kuna jimbo moja ina madini 34. Ndio kwanza wapo sijui madini ya 20 na ngapi. Hayo mengine bado hayajachimbwa. Mpaka wao wanapandikiza chuki sasa hizi watu wanauana huko, yote katika hali ya wao wenyewe, wao watatufuata tu, wana shida na mali zetu tulizokuwa nazo sisi. Ndio maana sasa hivi wanatunyanyasa. Na wanatunyanyasa kutokana na sisi tamaa zetu. Hatujiongezi sisi wenyewe, tunategemea tu tutasaidiwa. Sasa kashajitoa WHO, shirika la afya duniani.
Duniani. Na sisi tuwabania sa Marekani.
Trump kajitoa. Ehe.
Kwa sababu
Trump kajitoa. Umeona Kenyatta akamwambia kabisa huyu hapa rais wa sasa hivi wa Kenya huyu nani huyu?
Ruto
William Ruto. William Ruto akasema wewe usiwaambie jinsi.
jina jingine toka Songo.
Oa, William Ruto mwenyewe alimuappreciate kwa zile kauli zake, kwa naye kweli yeye jeshi mwanangu kweli maamuzi ya kijasiri hapo. Sema kwa atalifanyia kazi sasa. Kama appreciate mwenyewe kwa ile swala. Oa, jana William Ruto, William Kenyatta kaongea point.
Kenyatta
Au kama sisi tunakaa tuna kila mara tu unakaa unaomba msaada ya nini? Na hali ya kuwa sisi wenyewe tunajiweza. Tukisema sisi tuungane mataifa yote zitatushinda.
ya Afrika.
Hata litokee janga gani, sijui Ebola, sijui corona, sijui nini, tuna uwezo sisi wenyewe wa kuenda kununua dawa kwa pesa zetu na mali zetu tulizokuwa nazo, sio tusubiri eti Marekani watuletee chanjo za zinakujaga eti madogo Marekani sijui watoto wapigwe chanjo sijui za nini, sijui polio, sijui nini, tunaona hiyo yote kumbe inakuwa ni bure misaada.
Polio.
Sasa hii au kama jana William Ruto mwanangu mpaka kaongea, yani huwa nimemappreciate kishenzi yule ile chafu yani mwanangu. Yani mpaka wenyewe William Ruto mwenyewe kaona yes kweli baba. Yani wewe rais kama wewe yani unafaa. Yani mwenyewe rais kamu appreciate. Kwa sasa au kama sisi tu tuna begging mtu tunaomba msaada. Sasa Trump kajitoa.
Sawa, twende kwenye mada yetu sasa.
Umeona sasa? Haya, umeona sasa mzee baba? Nikawa na discuss hapa mimi, nitakaa vipi nyumbani au kama bwana? Ngoja nianze misele misele kwanza kidogo. Umeona na mshikaji wangu mmoja sasa hivi anaimba imba muziki Jux yule. Anakaa kule Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere pale, ndo mzazi wake alikuwa anakaa pale, baba yake.
Jux huyu Jux.
Jux yeye Jux yule. Walikuwa wanakaa kwa Mwalimu Nyerere pale, unaingia ndani hivi kama unaenda kutokea kwa Walioba. Sasa pale Jux maskani yao ilikuwa inaitwa Mtipesa. Ndo zamani kipindi kile mimi niko zangu shule bado niko Zaza boy pale, niko natoa, unajua sio tu kidogo tulisoma soma, nilikuwa nasoma na baadhi na watoto wa Upanga wengine wanangu wa Upanga wa Mikocheni na nini, unajua zile wa kushua. Na wapiga simu sometimes yeye nainuka, sometimes shindi huko Ilala, shindi Buguruni, nenda zangu kushinda Mikocheni Masaki, nikawa naenda kufunga kule sasa. Nimeshinda maskani Mtipesa. Sasa nilikuwa na asubuhi natoka nachukua nauli kwa mama nini, naenda nashinda kule. Nashinda kule lakini nika Macho sana nachezesha, si unajua zile naleta ule upanya upanya kama wazangu kaburu, si wa South Africa ule, sababu naona mbona huku kuna mali kibao, afu hii mitaa yenyewe hii imepoa nini.
Mm. Mm. Wasauzi.
Sasa nikadiscuss kwa upande mwingine, nikaona huku ushuani, afu hii Mikocheni Masaki Masaki huko huku uchawi nini, hapa ni nitafute usafiri, nitafute hata pikipiki hata milioni 1 hivi au vipi, lakini hiyo hela nitaipata vipi? Au nitafute gari hata ya milioni 4 5, hata kikorola chochote, yani niwe na kigari tu kidogo kidogo, kiasi kwamba hata nikitoka kukinda, nikitoka kuponda, nimeingia kwenye gari yangu nimejichenga, si unajua zile.
Mm.
Nikaidiscuss hiyo swala hili. Siku moja nikampigia simu mwanangu mmoja anaitwa Aidani, yuko pale Sinza kinyozi.
Mm. Mm.
Poa vipi mwanangu Aidani? Ah boya wewe balia umerudi taizi vipi mwanangu? Da. Vipi? Ah, nikamwambia mwanangu nimerudi hapa mazingira moja mbili tatu afu sielewi. Bwana njoo mwanangu kwenye baba shop basi kwa hivi. Mimi si unajua mimi sometimes mkali. Kwa na fani nyingi kwenye meli napiga kazi.
Mm.
Ukija kwenye saluni napiga kazi na kutolea mikati kama yote yani na kunyoa style yote unayotaka wewe, nywele zote za Kichina, za Kihindi, za Kihindi zote nanyoa. Haya, tukija kwenye spana na idea kidogo kusema hata chuma ikizima hapo tunajua tunaanzia wapi kwanza, tuguse wapi tuangalie. Si unajua zile idea kidogo ninayo.
Mm.
Alafu vyombo vya moto mwenyewe yani nishavichezea sana.
Ushavichezea.
Yani sio vigeni kwangu. Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo ka idea kidogo kwa ufundi fundi ninako. Mwanangu akaniambia basi kwa hivi wewe unakuja kuzugazuga hapa Sinza Golini kuna bonge la baba shop kunyoa 5,000 10,000 ndani mule, ile baba shop inaitwa Nevada. Nevada baba shop iko Sinza hapo kwa mwanangu.
Mm. Mm.
Kwa basi mwanangu wewe unaniibukia ibukia bwana ili usikae kinyonga hivi usio unakaa mtaani. Tuangalie mazingira yetu tunaishi vipi.
Mm.
Poa poa baridi. Ah, sasa ile mazingira kwa unapata 5,000 tu 10,000 au umeenda nini umeshinda na mwanao afu jioni mwanangu nauli hapa shilingi 10 unajua tutaishi vipi baridi wa ile poa. Kaona sio kweli. Afu mwenyewe jeshi tunajua afu mwenyewe nayaweza. Kwa mwanangu wewe sikiliza. Kule bwana kuna nyumba moja mimi nimeichunguza nimeipeleza ile nyumba sijui ya waziri ile sijui ya mbunge. Muda mwingi sana kila nikipita pale naikuta ile nyumba ipo kimya. Ruti nishaipigia ruti karibuni hata siku 4 5, siku tofauti tofauti kwenye kila wiki yani. Wiki hii sometime napanga hapa Jumanne hii ngoja niende. Nikienda mzee sometime jioni jioni ile nachezesha napanda paka ukutani juu naangalia paka majani mzee. Yani ni nyumba ambayo kiasi kwamba ni mtu anaingia afu akitoka anaweza akakata miezi asirudi arudi tena.
Haingii tena. Mm.
Sijui nini, taa 24 hours ziko wazi tu zinawaka. Si usiku si mchana.
Mm.
Kaona humu huyu atakayekuwa anakaa humu huyu anajiweza, afu humu ndani kutakuwa kuna mali. Kwa sababu ukama afu huyu mtu huyu afu atakuwa aishi hapa huyu. Ila humu kuna rasilimali zake kaweka ndani humu. Hii nyumba hii ngoja mimi niikanyagie hii. Si unajua zile mzee baba. Kaona sio kweli hii nyumba ngoja niikanyagie siku. Kweli siku hiyo nikawa nimepanga saa 7 7 hivi nitoke zangu huku nichukue pikipiki iende ikaniache pale pale Namanga pale nje unaenda Macho Tido huku unaenda Coco Beach ikaniache kipande kile, afu mimi kule nakuwa natembea mwenyewe natokea huku Shoppers Plaza huku kama natokea TMJ hospitali kipande kile na shusha zangu mdogo mdogo kipande kile.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm. TMJ kwa. Mm.
Basi nikawa ndo nimepanga siku hiyo nimejikoki vizuri mzee baba, si unajua zile huku pale nyumbani kwetu tunajua vyuma vyuma kibao makorokoro tena kibao.
Ah. Ah.
Hapo tena vitu sasa vinaanza kutulia nyumbani.
Mm.
Toka na zile ambazo ile mara mabati yameondoka, mara sijui hichi kimeondoka.
Mm.
Sasa hivi nitoka nilivyotoka Segerea vitu vikawa vinatulia nyumbani. Hata mama mwenyewe familia inaona mtu kashatulia sasa hivi.
Jamaa katulia.
Lakini ilikuwa vitu havikai, mara shoka chuma kipo, yani chuma chochote tu mimi naenda kupima yeye niishi nikavute.
Mm.
Mara sijui hivi sometime yeye nachukua simu ya bi mkubwa naenda naweka bondi mara hivi na baadaye naambiwa na kaigomboe nimenasisha pale 20,000 muda hiyo. Yaani hivyo, yaani yeye barabara tu tafulani tafulani tu.
Mm.
Kwa ndivyo rudi wenyewe mpaka bi mkubwa akaanza sasa hivi sasa kweli umetulia, kweli umebadilika. Change your life. Mwanangu bi mkubwa ananiambia badilisha maisha.
Aha, baada ya kushuka pikipiki sasa kwenda mpaka pale.
Nimeshuka sasa paka pale nashuka sasa mdogo mdogo. Unajua hii nimeshuka paka ile mitaa ya Mikocheni pale na nini ile fresh. Nashuka sasa kwa pale tabu niliposhuka nikakanyagia nikapanda kwenye ukuta pale nikadondokea ndani. Kimya. Si unajua zile usiku. Nifungua begi langu tap nikatoa namba 7. Namba 7 kuna chuma fulani huku kinakaa hivi afu kirefu. Huko mbele kinakaa hivi afu huku kina ncha tumekichonga.
Eh.
Kikali nimekichonga vizuri kinakuwa kiko hivi.
Nishavijua vile. Naweza kutoa kwenye milango au msumari nini.
Milango au msumari au mlango wote ukiona ile pale.
Mm.
Au kusumbui, tia kufuli yote, lakini nikiweka kule pembeni ya mlango nikifanya ba we hatari mzee baba.
Mm.
Sasa nikawa na ile namba 7 yangu mguuni, unajua na vitendea kazi vyote.
Mm.
Unajua zile mzee baba.
Mm.
Kwa niliporuka nikawa nikachezesha dirisha na kuna kioo cha tinted, unajua aluminium cha tinted ndani sioni. Afu taa imezima, yani afu sasa usiku nikaona humu hamna mtu. Unajua zile humu hamna mtu. Mimi nakanyagia. Nikatoka nikaenda kwenye geti ile pale. Nikatia mwanangu namba 7 yangu. Nikababa juu geti. Ba, unajua zile kitu kikajipa. Ila yeye ilivyojipa geti likawa limelia, unajua vile nyumba ya pili kwa kama mimi si kitu fulani, lakini mimi sikuwajali sana.
Akapotezea.
Nikaona tu ile nyumba pili kama taa imezima, afu mara nikaona mtu kazunguka zunguka kule uani kwao, labda alihisi ndio geti lao linavunjwa. Mlinzi akazunguka zunguka mule, ni sababu nikaona mtu anazunguka zunguka. Kwa mfano hapo unamwona kule mtu anazunguka zunguka na tochi.
Mm.
Mimi nikabunda kwanza kidogo, nikazima ngoma. Kweli baadaye akazima zake taa, nikaona ile kumetoa shwari na nini baridi. Nikaingia tena mzee, nikababa juu mlango, nikazama zangu ndani. Nikazama ndani mzee, na tochi moja kama wanazokuwa nazo askari.